Alhamdulillah hamdan kathira tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana falakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka ala nafsi athna'a alayka anta kama athnayta ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda walakal hamdu idha radit walakal hamdu ba'da ar-ridha. Wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala man ursila lil alamin bashira wa nadhira wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa usi nafsi almudhnibata bitaqwallah. Amma ba'd, faqad faza almuttaqun. Yaqulu Allahu rabbul izza, walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum bi ayyamillah inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Baada ya kumhimidi Allah subhana pamoja na kumtakia rehema na amani mtume mteule aliyeteuliwa katika risala za mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutokana na mnasaba wa kuanza mwaka mpya wa Kiislamu mwaka 1443, sina budi katika hutuba yangu ya leo kuweza kuzungumzia chimbuko la tarehe ya Kiislamu. Pamoja na kuwa wengi katika Waislamu hawajui tarehe yao ya Kiislamu, hawana haja na tarehe ya Kiislamu, hawana muda na tarehe ya Kiislamu, wao wamefidikia katika ulimwengu. Lakini pamoja na hayo, sina budi katika kuweza kuzungumza juu ya mimbari hii chimbuko la tarehe ya Kiislamu. Ndugu zangu, Uislamu au jambo lolote la Kiislamu, anayetizamwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ima kaelekeza ama kafanya au atizamiwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama kiongozi wa Waislamu. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna mambo manne ambayo ni muhimu mno kwa Waislamu na yamepatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mambo hayo manne ni yapi? Kwanza ni mauliduhu sallallahu alayhi wasallam, kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili ni jambo zito sana kwa Waislamu. Lakini jambo la pili ni mab'athuhu sallallahu alayhi wasallam, kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili ni jambo la pili na ni zito sana kwa Waislamu. Lakini jambo la tatu ni hijratuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuhama kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Lakini jambo la nne na la mwisho ni wafatuhu sallallahu alayhi wasallam, ni kufa kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa haya mambo manne ni mambo mazito kwa Waislamu. Na Waislamu walipokuwa sasa wanataka kuanzisha tarehe, mambo ambayo walikuwa wanayatizama katika kuweza kuanzisha tarehe ni haya mambo manne. Kwa maana kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuhama kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mwisho wafatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, Al-Imam Al-Bukhari katika Sahihi Al-Bukhari ameweka mlango haswa unaoelezea tarikhu al-Islam, aina arrakhu tarikh, ni wapi Waislamu wamechimbua tarikhi, tarehe wanaoitumia wao wametoa wapi. Katika mlango huo anatueleza hadithi ambayo inasema hadathana Abdullah ibn Maslama hadathana Abdul Aziz an abihi an Sahl bin Sa'd radiyallahu anhu قال ما عدوا من مبعثه صلى الله عليه وسلم ولا من وفاته ما عدوا إلا من مقدمه المدينة. Ndio hadithi inavyosema hivyo. Hadithi inatufahamisha kwamba ma addu min mab'athihi sallallahu alayhi wasallam, hawakuanza kuhesabu tarehe kuanzia pale alipopewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala min wafatihi, wala hawakuanza kuhesabu tarehe kuanzia pale alipokufa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma addu illa min makdamihi almadinata, hawakuhesabu tarehe ila baada ya kufika kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Kwa maana walizingatia hijratun nabii sallallahu alaihi wasallam. Na tufahamu katika tarehe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alizaliwa katika mfungo 6, kwa maana Rabiul Awwal. Hijratun nabii sallallahu alaihi wasallam, kuhama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipatikana katika mfungo 6 Rabiul Awwal. Mautuhu sallallahu alaihi wasallam, kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kulipatikana katika Rabiul Awwal mfungo 6. Kwa maana haya mambo matatu mazito yote yamepatikana ndani ya Rabiul Awwal katika mfungo 6. Lakini hijratun nabii sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa amehama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mfungo 6, mwanzo wa tarehe tumeanza katika mfungo 4, kwa maana ya Muharram. Na hayo tutaeleza ndugu zangu. Hadithi hii tulioisoma katika wale ambao wamesherehesha Sahih al-Bukhari, mmoja wao akiwa al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, ameisherehesha Fathul Bari. Ndani ya kitabu chake hicho akawa anafahamisha katika hadithi tuliyoisoma, anasema ya kwamba al-qadaya, mambo ambayo yalokuwa yamewasimamia Waislamu katika kuweza kusimamisha tarehe ya Kiislamu na kuchimbua tarehe ya Kiislamu ni mambo yalikuwa manne, na tumeshataja. Jambo la kwanza ilikuwa ni mauliduhu sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili ilikuwa ni mabaathuhu sallallahu alaihi wasallam, kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu ilikuwa ni hijratuhu sallallahu alaihi wasallam, kuhama kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Ndugu zangu, kama tulivyoeleza ya kwamba masala manne yalikuwa mbele ya Waislamu katika kuweza kuchimbua tarehe ya Kiislamu. Lakini kabla hatujafika huku katika kuweza kupata tarikhul Islam, nini sababu ambayo imewapelekea Waislamu mpaka ni wenye kupata tarehe yao? Kilichopelekea mpaka Waislamu wakaona ni bora wawe na tarehe ni nini? Kwa sababu Warumi walikuwa na tarehe zao wanatumia, Wafursi walikuwa na tarehe zao walikuwa wanatumia, Manaswara walikuwa na tarehe zao, Mayahudi nao walikuwa na matarehe zao, ila Waislamu walikuwa hawana tarehe. Lakini kilichowapelekea mpaka wakawa ni wenye kutaka tarehe ni kitu gani? Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba Sahih al-Bukhari ndio kitabu cha hadithi kinachotegemewa, na walobahatika kusherehesha Sahih al-Bukhari sio Ibn Hajar peke yake, lakini kuna na wengine ambao wamefanikiwa katika kuweza kusherehesha Sahih al-Bukhari, mmoja wao akiwa Al-Badru al-Ain. Al-Badru al-Ain yeye amesherehesha na yeye vile vile Sahih al-Bukhari, kitabu chake kinachoitwa Umdatul Qari. Katika kitabu hicho ameeleza sababu ya Waislamu kuweza kutaka kuwa na tarehe yao mustaqilla. Anatueleza ya kwamba Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, mmoja kati ya maswahaba wakubwa, yeye alimwandikia barua Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, kumwandikia barua. Lakini ufahamu wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafariki, hayupo tena duniani. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu hayupo tena duniani. Mtawala anayetawala alikuwa ni Sayyidina Umar. Abu Musa al-Ash'ari akamwandikia Umar barua. Ndani ya barua anasema hivi: tunapokea barua kutoka kwako kama kiongozi wetu ya maelekezo, twashindwa kutekeleza maelekezo yako kwa sababu ya ukosefu wa tarehe katika barua yako. Ni bora tukapata tarehe itakayoweza kutusaidia sisi kama umma katika kuweza kusimamia majukumu yetu. Saidna Umar katika mwaka wake wa 4 wa khilafa na katika mwaka wa 17 toka kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, aliwakusanya maswahaba waliokuwepo ili kujadiliana na wao katika kuweza kuweka jambo hili vizuri. Baada ya kuwaeleza maswahaba nini kilichopatikana, kila mmoja akawa anatoa rai yake. Baadhi yao wakasema ya kwamba ni bora tuanzishe tarehe kwa katika kutizama mauliduhu sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakapita mapito mengine wakasema tutizame mwanzo wa tarehe yetu, tutizame mabaathuhu sallallahu alaihi wasallam, kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi yao wakapita katika mapito mengine wakasema hapana, sisi tutizame hijratuhu sallallahu alaihi wasallam, kuhama kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wengine wakaishiliza kwa kusema kwamba tutizame wafatuhu sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya Umdatul Qari, kitabu cha Al-Badr Al-Aini, asema Sayyidina Ali karramallahu wajha akatoa rai na akasema arikhu bilhijra, anzeni tarehe kwa hijrati nabii sallallahu alaihi wasallam. Na akatoa sababu akasema liannaha farrakat baina alhaqi walbatil, kwa sababu hijratu nabii sallallahu alaihi wasallam imefarikisha kati ya haki na batili. Wote wakakubali juu ya jambo hili, na moja kwa moja tarehe ikaanza katika hijrati nabii sallallahu alaihi wasallam. Saidna Umar akaachana na mauliduhu sallallahu alaihi wasallam, akaachana na mabaathuhu sallallahu alaihi wasallam, akaachana na mautuhu sallallahu alaihi wasallam, na akashikamana na maoni aliyotoa Saidna Ali karramallahu wajha, ambayo ni kuanza tarehe katika hijrati nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini kukazalikana swali jingine. Swali likawa vipi? Hijratun nabii sallallahu alaihi wasallam imeanza lakini katika mfungo 6. Sasa kama tumekubaliana Tarehe tuanze katika hijratu nabii sallallahu alaihi wasallam, basi mwanzo wa tarehe iwe ni katika nini? Katika Rabiul Awwal. Wengine wakasema hapana, tuanze katika Rajab, kwa sababu katika Rajab Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata safari tukufu ndani yake katika kuweza kuweka wazi Uislamu safari yake. Wengine wakasema hapana, tuanze katika Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ina daraja kubwa sana miongoni mwa nini? Mwa miezi 12. Saidina Ali karramallahu wajha ndani ya Umdatil Qari cha Al-Badri Al-Aini akasema wazi wazi ya kwamba arikhu bil Muharrami, kwamba tuanze tarehe yetu sisi Waislamu kwa Muharram, kwa mfungo 4 kama ilivyo sasa hivi. Na akaweka wazi bayana akasema kwa sababu Muharram sawa ndio kurudi kwa Waislamu kutoka katika hija. Hija ndio nguzo ya 5 ya Uislamu. Sasa watu wanapotoka katika hija mpaka wanafika kwao ni Muharram. Sasa tuanze tarehe katika Muharram. Moja kwa moja masahaba wakakubaliana juu ya jambo hili kwamba tarehe ya Kiislamu ianze katika Muharram na vile vile ndani ya hijrati nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio sababu ya sisi kuwa na tarehe kama sasa hivi, na ni wajibu kwetu sisi umma, ni wajibu kwetu sisi Waislamu kwanza kujua tarehe yetu sisi ya Kiislamu, kujua mwaka wetu wa Kiislamu na kuufanyia kazi, lakini pia kujua sababu tumepata vipi hii tarehe, imetokea wapi hii tarehe. Mfumo nilotaja ni huu wa kwamba walikuwa na mambo manne mbele yao ya kuweza kuanzisha tarehe: mauliduhu sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mabaathuhu, au kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hijratuhu, au kuhama kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mautuhu, au kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yote yale matatu wameachana nayo na kushikamana na hijratuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakaafikiana masahaba wote, na hili likaanza safari katika mwaka wa 4 wa ukhalifa wa Saidina Umar radhiyallahu anhu, na ni katika mwaka wa 17 toka kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, kuacha mji wake alozaliwa, kuacha mji ambao ameuzoea, kuacha mji ambao amezoeleka katika mji huo na kuhama katika mji wa Madina. Wakakubaliana hilo, na mpaka sasa hivi tunafata mfumo huo huo wa hijratun nabii sallallahu alaihi wasallam katika kupanga tarehe yetu. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi, وارض اللهم عن السبتين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وعالي بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك وول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا ومطمئنا وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع سائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يؤتكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.